Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya Ijumaa. Ninayewakaribisha katika tafakari hii ni Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu. Wala akuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumesikia katika Injili ya leo mojawapo wa waandishi anamuuliza Yesu kuwa ni ipi amri iliyo ya kwanza kuliko zote. Kama tulivyosikia Bwana wetu Yesu Kristo anasema amri ya mapendo, yaani kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Kwa jibu hili mwandishi anaridhika na jibu la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kumjibu huyu mwandishi, anatangulia kueleza huyu mwandishi kwa neno hili, sikia Israeli, Mungu wetu ni mmoja. Wapendwa, kwa kutumia neno sikia katika tafsiri ya Biblia, neno hili lina umuhimu mkubwa sana. Wataalamu wa Biblia wanasema Bwana wetu Yesu Kristo anapotumia neno sikia, anataka kwanza wana wa Israeli wawe na kipaji cha kusikiliza kabla ya kufanyia kazi neno lolote. Kwa hiyo nasi katika kipindi cha Kwaresma tunaalikwa tuwe na kipaji cha kusikiliza kwanza, yaani kumsikiliza Mungu kwa kusoma neno lake na kutafakari neno lake. Kuhusu kusoma na kutafakari neno la Mungu, Mtakatifu Agustino wa Hippo katika sehemu ya hotuba kwa wachungaji anasema, ndani ya milima ya maandiko matakatifu huko kuna matamu ya mioyo yenu, huko hakuna kitu cha kudhuru. Ndiyo malisho mazuri sana. Kwa hiyo wakati huu wa Kwaresma, tunaposoma, tunaposikiliza neno la Mungu na kutafakari, tunakomaa kiroho na tunakuwa tayari katika njia ya kuelekea utakatifu. Pamoja na hayo, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kusikiliza wenzetu. Katika maisha ya kila siku, mtu anapokuja na shida ukamsikiliza, tayari unatoa suluhu ya matatizo au shida kwa 90%. Hivyo tunaalikwa kuwasikiliza wenzetu wenye shida na hata katika furaha zao, na hapo tutakuwa tunatimiza sehemu ya pili ya amri ya mapendo, yaani mpende jirani yako kama nafsi yako. Tumesikia katika somo hili la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anasema amri ya kwanza ni kumjua kwanza Mungu mmoja. Wapendwa watazamaji, hili ni jambo muhimu sana, maana wakati wetu waamini na hata wasio waamini wanaamini, na kuamini huko unakuta wanapoamini wanakumbana na changamoto mbali mbali za maisha. Lakini badala ya kwenda kwa Mungu huyo mmoja, wanakwenda kwenye waganga wa kienyeji kuulizia suluhu, na huko ndiko kwenda kwenye miungu wengine, ukamsahau Mungu mmoja, Mungu ambaye tunaamini anaishi katika sakramenti ya Ekaristi, na hayo yeye ndiye aliyetufunulia hayo. Wapendwa watazamaji, kwa hiyo tunaposikia injili hii ya leo, tunaalikwa kumpenda Mungu mmoja na kumwamini, na injili imetuambia kwamba tumpende kwa moyo wetu wote, roho yetu, akili na nguvu zetu zote. Hivyo mimi na wewe tunaalikwa tumpende Mungu bila kujibakiza. Yeye ni muumbaji wetu. Na katika kipindi cha Kwaresma tuweke juhudi kutumia ufahamu wetu wote kumtafuta Mwenyezi Mungu. Hata na mali tulizonazo tuzitumie kumtafuta muumba wetu. Basi kila mmoja wetu ajiulize, anatimiza hilo? Je, kazi anayoifanya inamfanya amtafute Mwenyezi Mungu au anatafuta malimwengu tu? Kama unatafuta malimwengu tu, utakumbuka kwamba je, yafaa nini kupata ulimwengu baadaye ukaanguka katika moto wa milele? Wapendwa watazamaji, tumeambiwa amri ya pili ni kumpenda jirani yetu kama mimi ninavyoipenda nafsi yangu. Hili ni kweli changamoto kubwa katika maisha ya kila siku. Basi ningependa tujiulize maswali haya. Je, Wewe unamtendea au unamhudumia ndugu yako kama wewe unavyopenda uhudumiwe? Je, wewe unazungumza juu ya ndugu yako vizuri kama unavyopenda wazungumze juu ya nafsi yako? Je, wewe unamtakia mwenzako mema kama unavyopenda wewe wakupende? Je, jirani yako unamtakia mafanikio kama wewe unavyotaka ufanikiwe? Je, unaonyesha mahusiano mazuri kwa wengine kama wewe unavyopenda wengine wawe na mahusiano kwako? Je, katika maisha yako unaepuka maisha ya chuki au wivu au hasira kwa wenzako kama wewe unavyopenda wengine waepukane na hayo dhidi yako? Ndugu zangu, kushindwa kuyatimiza hayo, tayari tunakuwa tumeshindwa kupenda nafsi yako kama unavyompenda mwingine. Wakati huu wa Kwaresma, kila mmoja wetu atafakari na kujiuliza kama anampenda mwenzake kama yeye anavyojipenda. Tumsifu Yesu Kristo.